Kwanza mimi naamini Fadlu Davids leo tu waandishi mnajua kwamba amepata timu Morocco. Kwenda kumzungumzia Fadlu Davids, kwanza ndio mwalimu ambaye performance ya timu yake ilikuwa nzuri mwaka jana, haikupelekea kuleta taharuki kati ya kocha na management yake. Ligi ya NBC mwaka jana mpaka inakwisha, vilabu vitatu tu ndio havijafukuza mwalimu, vitatu: Simba Sports, JKT Tanzania, Dodoma Jiji. Maana yake walimu wao wameonyesha ubora. Leo hii tu bahati mbaya ratiba imekuwa ngumu, imebana, lakini mi naamini tungeenda kutoa tunzo bora kana kwamba zinavyotolewa, basi mwaka huu aliyestahili kuwa mwalimu bora ni Fadlu Davids. Mwaka jana Fadlu Davids kwa msimu uliopita Simba Sports imecheza fainali, mwalimu nani? Tumecheza fainali mbili mwaka jana sisi. Tumecheza fainali ya shirikisho barani Afrika na tumecheza fainali ya ligi ya NBC. Kwa nini nasema fainali? Kwa sababu ndio mechi ya mwisho ambayo ilikwenda kutoa nini? Matokeo. Leo na kigezo gani cha kimpira cha kusema Fadlu Davids sio mwalimu? Juzi ubora wa timu umeonekana, na ndio maana nikasema kuna muda mwingine timu bora inaweza kukosa kuona nini? Matokeo. Na leo mmethibitisha, baadhi ya waandishi mnasema kuna watu wanasema Yanga wamekuzidini nje ya uwanja, kumbe inaonekana moja ya matokeo yao yaliyosababisha kupatikana kuna mipango walifanya nje ya nini? Fadlu Davids ni bora. Ukimwona mtu anasema Fadlu Davids sio bora, kwanza mawazo yake, lakini pia kubali kwenye msafara wa mamba na kenge wamo.
Turudi kwa kocha Fadlu Davids. Tumeona taarifa ambayo inatembea katika mitandao ya kijamii ikizungumzia kuna ofa ambayo imepatikana pale Morocco, huenda akaenda kutimukia klabu ya Morocco, akaachana, wameweka dau zito zaidi ya klabu yekundu Msimbazi. Ni sahihi Simba kuachana na kocha Fadlu Davids?
Lakini mimi najua ligi ya mwaka jana mpaka inakwenda kwisha, Fadlu Davids alikuwa na ofa zaidi ya 7 kwenye nchi za Afrika. Alikuwa na ofa za kwenye vilabu, pia alikuwa na ofa kwenye timu za taifa. Lakini kwa mipango na misingi mizuri ambayo Fadlu Davids amejiwekea kutengeneza Simba Sports, alikubali kuendelea kubaki na sisi. Ninachojua na ninachoamini, Fadlu Davids ni mwalimu wa Simba. Fadlu Davids tunaye na tunatamba naye. Lolote litakalotokea, mimi naamini kwamba Simba tuna vyombo vyetu vya habari ambavyo vinaweza kutupa taarifa dhidi ya Fadlu Davids.
Kocha zamani anasikia tetesi huenda akaja ndani ya Msimbazi.
Sasa mimi ni ngumu sana kuzungumzia tetesi. Napenda sana kuzungumzia waziri.
Tuchukue mfano kama Nabi akaja ndani ardhi.
Simba ni klabu kubwa. Inapokwenda kufanya mambo yake inafanya kwa ubora kubwa. Unajua waandishi, ziko propaganda ambazo mnajaribu kuzitengeneza kuona namna ambavyo mnaivuruga Simba Sports. Lakini niwahakikishie, kabla tujazungumzia habari za Nabi, hatujazungumzia habari za nani, mwalimu wa Simba ni Fadlu Davids. Na hawezi kuondoka Simba mpaka ahakikishe Simba mwaka huu inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Amini haya maneno.
Kwenda kutafuta?
Yes, nitafute. Nitafute. Tunakwenda kucheza fainali.
Tuelekee kwenye mchezo wenu ambao unacheza kesho pale Burkina Faso. Ni mchezo namna gani? Na kikosi tumekiona. Mechi ya ngao ya jamii tumeiona. Sehemu gani mapungufu kocha Fadlu Davids afanye ili aweze kupata matokeo akiwa away?
Kwanza lazima nikiri kwamba tunakwenda kucheza mechi ngumu. Mechi haiwezi kuwa nyepesi. Kuna ugumu wa namna mbili. Moja, mashindano yenyewe magumu, lakini pili tunakwenda kukutana na timu ngumu. Gaborone kuna vitu viwili. Unapokwenda kutaja Gaborone, unakwenda kutaja mji mkuu wa Botswana. Unapokwenda kutaja Gaborone, unakwenda kutaja Gaborone United. Kwa hiyo timu ya Gaborone ndio timu kubwa katika nchi ya Botswana. Ndio timu iliyokusanya mataji mara nyingi kuliko klabu nyingine chochote pale Botswana. Wale Gaborone wapinzani wao wakubwa ni Town Rollers ya Botswana. Kama unakumbuka wale walikuja kuonyesha mcheka mchaka wale wazee wa pale mnaosema mpata matokeo nje ya uwanja. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu. Lakini sisi kama Simba Tumejipanga vizuri na tuna uzoefu mkubwa haya mashindano. Tunaamini kwamba tutakwenda kufanya vizuri. Yes.
Ila leo mtani wako anacheza leo.
Ndio kwanza unaniambia wewe mashindano gani?
Si hayo hayo.
Kumbe naona anacheza leo. Mimi nisahau bwana. Nakushukuru sana kwa kunikumbusha. Nashukuru sana kwa kunikumbusha. Mimi nilikuwa sijui kama mtani anacheza leo. Yes.
Unamtakia nini leo?
Namtakia mabaya tu. Namtakia mabaya.
Sasa uzalendo, si timu ziko nje.
Uzalendo kwenye timu ya taifa tuliungana juzi pale na kina Uchebe Yanga, tuliungana na kina Godi Yanga na kina Kevo, tuliungana na kina wale kina nani hapa Kome, tuliungana nao tukasimama pamoja tukalitetea taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hapa tunakokwenda kila mtu anabeba la kwake, hakuna uzalendo. Yes, kila mtu anabeba la kwake.
Kuna ombe ubaya.
Yes, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah wafanye vibaya kwenye mashindano.
Kimbie mapema.
Yes.
Kama kawaida yako.
Tubaki sisi.
Bwana, nikushukuru sana Kisugu.
Asante, naamini washukuru sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri hilo mnaifanya waandishi. Lakini kuna muda waandishi tutafute pia vitu vilivyokuwa bora vya kujenga katika hivi timu ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Naamini jana mmepita kwenye mitandao mingi sana. Tukio mloliona nyinyi na ilizungumzia, mnazungumzia tu Fadlu Davids, lakini hamjaona tukio la hujuma Simba wanaofanyiwa mwekezaji wa Simba wa jezi Jayrutty, nchi inakwenda kudhulumiwa. Hii inaonekana waandishi kwenye mitandao hamjaiona.
Ndio.
Mbona hamjauliza? Au mnapenda Simba inavyohujumiwa?
Pendi.
Au mnapenda Jayrutty anavyohujumiwa mwekazi wa Simba? Au mnapenda nchi inavyohujumiwa? Kwa sababu leo hii mtu anayekwenda kutengeneza jezi feki, maana yake anakwenda kuharibu na kwenda kuhujumu nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anakwenda kumhujumu mwekezaji wa jezi wa Simba Sports. Anakwenda kuihujumu Simba Sports. Hawa watu tuwapigie kelele, tuwaseme. Leo mtu anakwenda kufanya uwekezaji mabilioni ya pesa kwenye timu. Watu wanapita mtaani, wanakwenda wanakuta jezi feki zinatengenezwa. Lakini story waandishi mmeamka, Fadlu, Fadlu, why? Kwa nini msitumie vipaza sauti vyenu kwenda kuwaelimisha wanasimba kwenda kununua jezi OG? Moja, kwa sababu unapokwenda kununua jezi OG unakwenda kumsupport mwekezaji wa Simba ili kwenda kutekeleza ahadi alizoziweka ndani ya Simba. Leo hii Jayrutty uwekezaji aliofanya, kuna ahadi nyingi amewaahidi wana Simba, atakwendaje kutekeleza hali ya kuwa mwana Simba wewe unaojiamini unakwenda kununua jezi ambayo ni fake? Ili Jayrutty akamilishe ahadi zake, alituletee basi, atujengee uwanja. Maana yake lazima biashara zake ziende. Zinaendaje? Lazima tuambie wana Simba kuhakikisha kila mwana Simba anakwenda kununua jezi OG. Leo waandishi haya hamyataki, haya hamyaulizi.
Tunauliza nikoje?
Tufike mahala tuzungumze, tupeane elimu wana Simba. Jezi zetu zina sifa za kugundua kwamba hii jezi OG, hii jezi feki. Niwaombe sana waandishi wa habari, ninyi haya niongea ndio mnaweza mkawapeleka kwa wana Simba. Waambieni wana Simba ili Jayrutty aweze kufanikiwa na kutekeleza ahadi zake, lazima wana Simba tuhakikishe kwenda kununua jezi original. Moja kinachothibitisha jezi original, jezi ya Simba ina bako. Lakini pili, ukiangalia kwenye ule mpira hapa, jezi ya Simba ina mpira, haina kitambaa, jezi OG. Waandishi wa habari, saidieni mpira, wasaidieni wawekezaji kwa kusema ukweli. Hii kazi yenu, Fadlu anaondoka, Fadlu tunaye na tunatamba naye.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bana, asubuhi yangu hii ya leo Dayo Sport imefika hapa kwa Nikoi Kisugu, naenda kupiga story naye baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kutingwa mara sita mfululizo wa klabu ya Young Africans na kadhalika. Ndio kutazama klabu hii imesafiri Botswana kuelekea mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao anacheza hiyo kesho. Bana Nikoi, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mungu.
Kwanza pole.
Yaani nini tena?
Sifu mara sita.
Hapana, haihitajiki kupopore. This is football. Mpira unaweza kufungwa hata mara 7 mara 8, lakini ni matokeo ya mpira ambayo tayari yameshatokea, hakuna namna. Sisi kama Simba natakiwa tuyapokee tu.
Yes.
Bana, kwa mchezo huo tutazama ni kitu gani hasa ambacho Simba wameshindwa ku maintain kwa Young Africans.
Ya, mimi nafikiri kwamba kuna muda mwingine timu bora inaweza kukosa matokeo kwenye uwanja. Mimi naamini kwamba mechi ya tarehe 16 timu bora imekwenda kukosa matokeo kwenye uwanja. Kwa hiyo viko vitu vingi ambavyo vinaweza vikasababisha timu bora kutokupata matokeo. Kimsingi watangazaji mnajaribu sana kutuuliza ile tukio ambao sisi kuipoteza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, lakini sisi tumeshasahau. Mentality yetu sasa hivi kuna namna ambavyo tunasimama kwenye dua na sala, tuna support team katika mashindano ya kimataifa kama walivyosema. Lakini kimsingi mechi ya Simba na Yanga imepita na imekwisha, na Simba tumepoteza ile mechi, tumekubali, tumeridhia kwa namna ambavyo matokeo yalivyotokea. Lakini mwisho wa msingi kama nilivyosema, mimi naamini kuna muda mwingine timu bora inaweza kukosa matokeo. 19 minutes Simba tulicheza vizuri sana kwenye pitch. Lakini kile ambacho kilichotokea mimi nafikiri kila mmoja alikishuhudia. Na ndio maana mara nyingi napenda kusema niwapongeze sana bodi ya ligi. Moja, nawapongeza kwa sababu bodi ya ligi wamebadilisha kanuni katika kusimamia mpira wa miguu Tanzania. Moja ya kanuni ambayo wamebadilisha, kuna namna, kuna mechi, baadhi ya mechi wanalazimika lazima waamuzi watoke nje ya nchi. Kwa nini wamebadilisha kile? Wanaamini kuna muda mwingine kuna makosa ya kibinadamu na kuna muda mwingine wanaamini kuna makosa ya kimakusudi ambayo wanafanyaje yanayofanyika. Hayo sisemi mimi, hayo mimi nanukuu kutoka kwa bodi ya ligi kwa sababu wao ndio wamekwenda kubadilisha hizo kanuni. Na mimi siamini kwenye akili yangu hiki ninachofikiria, kanuni ile imebadilishwa, makocha hao marefa hao wataletwa katika nchi kuja kusimamia aidha Mbeya City na Dodoma Jiji wanapocheza. Sidhani kama labda walifikiria huko focus yao. Kwa focus kubwa walifikiria kwenye mechi ya Simba na mechi ya Yanga. Kwa hiyo ubora wa Simba kuna muda mwingine kwa maksudi, kwa mikakati iliyopo inakwenda kumsababisha timu bora asikose nini? Matokeo. Leo hii unapozungumzia kwenye ubora Simba na Yanga kwenye bara la Afrika, Simba ni bora zaidi kuliko Dar es Salaam Young Africans. Kwenye mechi ya tarehe 16 kwenye pitch, nafikiri wala hutakiwi kutumia nguvu nyingi. Simba na Yanga dakika 90 Simba alikuwa bora zaidi kuliko Dar es Salaam Young Africans. Lakini this is football, timu bora imekwenda kukosa matokeo. Kwa hiyo sisi kama Simba, sisi kama mashabiki huwa tunaamini timu yetu inapokwenda kucheza, tunaamini timu yetu inakwenda kupata nini? Matokeo. Na imani ya mshabiki cha kwanza ni kutengeneza imani juu ya timu yake pindi ambapo inapokwenda kucheza nini? Kucheza mpira. Simba tuliamini kwa ubora namna ambavyo tumefanya kwenye registration ya timu yetu, kwa ubora aliokuwa nao Mwalimu Fadlu Davids, tuliamini kwamba tunakwenda kupata matokeo. Ni kweli tulikwenda kucheza vizuri, tulicontrol game, lakini mwisho wa siku game imekwenda kuisha, Simba amefanyaje? Amepoteza mechi. Lakini moja katika mechi ambazo zimeacha mijadala mikubwa ni mechi ya Simba na Yanga ambayo tarehe 16 iliyochezeka pale. Moja mjadala wake watu wanajadili namna ambavyo maamuzi yalivyokwenda kufanyiwa pale, maamuzi na mwamuzi aliyepewa dhamana. Leo hii kwa mujibu wa sheria 17 za mpira wa miguu Tanzania, nani duniani, mwenye mamlaka ya kwenda kufanya maamuzi ni mwamuzi wakati. Sheria namba 5 ya FIFA katika sheria 17. Lakini ukisoma sheria namba 6 pia inakwenda kumtambua mwamuzi msaidizi ambaye yeye kazi yake kubwa ni kumsaidia mwamuzi wakati ambaye aliyepewa dhamana kusimamia. Leo hii maneno yamekuwa mengi. Wako watu ambao wanasema lile goli halali na watu ambao wako wanasema goli lile si halali. Lakini nenda kafanya research, maoni waniosema ile offside na maoni wanaosema lile goli. Nenda kapambane kwenye asilimia 70 ya wataalamu wanasema ilikuwa ni offside. Lakini kwa sababu mwamuzi ameshaamua, no doubt, tumekubali, tumeridhia. This is football. Na ndio maana leo tuko Botswana kuhakikisha kwamba timu inakwenda kupambana Jumamosi na inakwenda kupata matokeo. Yes.
Kuna baadhi wanazungumzia kwamba waamuzi wetu bado hawaja kuwa bora japo wana beji ya FIFA. Arajiga ni moja kati ya mwamuzi bora anazungumziwa barani Afrika na tumeona alichezesha nusu fainali ya CHAN, tumemwona alicheza pale nchini Kenya. Wengi wakaenda mbali zaidi, mbona ana beji ya FIFA lakini anashindwa kufanya maamuzi ambao hawatofautishe na waamuzi wengine ambao waliopo?
Mimi naamini Arajiga ni mwamuzi bora. Mimi naamini hilo.
Lakini naamini pia kuna muda mwingine kuna watu wanasababisha Arajiga asiwe mwamuzi bora. Kuna muda kuna watu wanalazimisha kumlazimisha Arajiga asiwe mwamuzi bora. Leo hii unaposikia huyu mwamuzi amepewa beji ya FIFA, maana yake si zawadi, ameifanyia kazi na watoaji wamejiridhisha kwamba huyu ni bora, sasa wache fanya kazi. Binafsi namkubali sana Arajiga, lakini lazima nikiri Arajiga ni binadamu. Yako makosa wanasema wanafanyika ya kibinadamu, lakini kwenye tukio lile sishawishiki kusema makosa yale ya kibinadamu, kwa sababu ndani ya ile tukio kuna makosa matatu yamefanyika. Je, ni kweli kuna makosa ya kibinadamu yote matatu kuyaona yaliyofanyika? Ukirudi katika lile tukio la penalty la offside ile, watu wengi wanaangalia offside, lakini kabla ya kuangalia offside muangalie wakati anafanya dribbling Max Nzengeli alikutana na Shomari Kapombe, nini alifanya? Sawa, mwamuzi hakuliona kati ya tukio la Max Nzengeli na Shomari Kapombe, lakini wakati ule mpira anauweka huyu Max Nzengeli, wakati beki wetu Ruki anakwenda na nini wanamuita nani huyu Rushine anakwenda kucontrol mpira, muangalie kitendo alichokifanya Pacome. Unajua, tukiangalia kwenye football lazima tuangalie vitu vingi. Nenda kamwangalie Pacome alichofanya. Amekwenda kuitafia mchezo, maana yake Rushine asende kufanya ile tukio la kwenda kuokoa. Amemzuia, ameblock. Juzi baada ya ile mechi nilizungumza, watu wengi waliamini katika uzungumza yale nilimzungumza, labda nilikuwa na panic na hasira. Hapana, sikuwa na hasira, na ndio maana kila interview najaribu kuizungumzia, naizungumzia kwa maana kuona namna ambavyo viongozi wanaipenda Simba Sports waliokuwa na nafasi zao wajitokezee. Kuna muda, kuna ulazima, lazima waisaidie Simba. Kwa hiyo binafsi niseme tu na niwaambie wana Simba, yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Yaliyopita si ndwele tugange yajayo.
Msemo unaosemwa katika mijadala ya mitandao ya kijamii kwamba Simba nje ya uwanja bado hawajamfikia Young Africans.
Inawezekana hilo, na mimi siwezi kupinga, lakini sisi Simba tunaamini matokeo ya mpira yanakwenda kupatikana kwenye nini? Kwenye pitch dakika 90. Sasa kama wao wanasema Yanga anapata matokeo nje ya uwanja, niwapongeze, niwapongeze, nawapongeza. Na inawezekana kwa sababu nyinyi waandishi mnasema kuna watu wanasema anapata matokeo nje ya uwanja, yawezekana akaenda kwenye mashindano ya kweli kule ambayo haikupi nafasi kufanya nje ya uwanja, hawezi kufanya vizuri. Kama kweli tunaruhusu kuna mambo yanafanyika nje ya uwanja ambayo ndio yanamsababisha mtu kwenda kupata nini? Matokeo. Kumbe inawezekana hata kwenye mashindano ya kimataifa wanashindwa kupata matokeo kwa sababu nje ya uwanja wapate nafasi kufanya hicho ambacho anachokifanya. Kwa hiyo kama wanasema Yanga anapata matokeo nje ya uwanja, mimi nawapongeza kwenye hilo.
Unakubali kwamba Yanga ni bora nje ya uwanja?
Yes, sio wanasema sisi tunaamini ubora wa football, ubora wa timu unapatikana kwenye nini? Kwenye pichi. Kwa hiyo leo kama mnathibitisha waandishi kwamba Yanga anapata matokeo nje ya uwanja, ni kuwapongeza.
Inavyosemekana sio.
Unajua juzi nilikaa sehemu nikaa napita hivi kwenye bodaboda, nikamkuta ndugu yangu jasho linamtoka, anaitwa Uchebe Yanga. Anaongea mpaka jasho linamtoka.
Na alikuwa anatembea na stick.
Nikakaa nitakafakari, nikamwangalia, sikupata majibu. Nilivyorudi nyumbani, wakati familia wanakula, nilipokaa kwenye kiti Nikawaangalia watoto wakipiga samaki changu namna walivyocheka, nikajiuliza na kujitafakari mimi mwenyewe, hawa wanajua hiki chakula nimekipata kwa njia ipi? Maana yake kuna muda mwingine unaweza ukala ukashiba ukafurahi, unajua namna mzee wako alivyopambana kusababisha wewe ufurahi. Yawezekana kaiba, yawezekana kapola. Kwa mfano huu ndio nikafikiria, nikamwona Uchebe ana haki ya kushangilia, lakini hajui namna ambavyo ushindi umepatikana. Na ndio maana leo mnakuja kuthibitisha kumbe ushindi umepatikana nje ya uwanja. Sisi tutaendelea kuwa bora kwenye bara la Afrika. Naamini kwamba timu iko Botswana, inshallah kesho itafanya vizuri.
Kuna mashabiki baadhi ya wa klabu ya Simba wakimlaumu kocha Fadlu Davids substitution zake, wengine wakipeleka lawama kwa uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi.
Kwenye safari ya mamba na kenge wamo, ya mamba na kenge wamo. Si kila mtu ambaye unamuona anavaa jezi ya Simba ukasema ndio Simba. Kwa hiyo kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Lakini sisi kama Simba, mimi naamini kwamba tunatambua ubora mkubwa wa Mwalimu Fadlu Davids. Unapo